Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hassan Musa Khamis, na kwa siku ya leo tutajaribu kutoa somo ama tutakwenda pamoja katika kujaribu kutengeneza coin ama medali ambayo ina kama mapambo ya dhahabu ama rangi ya manjano. Kuwa nami katika somo hili ambalo kwamba kwa wale waliokuwa wanafunzi wapya kabisa kabisa hawajawahi kufanya na Photoshop, kuna baadhi ya mambo yatakuwa ni magumu kwao, lakini itafika time tutatoa darsa ya kutumia tools moja moja na vipi inavyofanya kazi. Kuwa nami hadi dakika ya mwisho. Asante. Fungua picha ambayo utataka kuigeuza medali na uhakikishe kwamba ina pixels 300. Kuweza kufanya hivyo ni kwenda kwenye image, image size, resolution ni 300 pixels per inch, lakini kama utaiangalia picha ni kubwa mno, ina karibuni megabytes 297.0, ni kubwa, na hiyo ni dimension yake ni 8520 pixels by 12185 pixels. Kwa coin bila shaka itakuwa ni kubwa mno. Sasa itabidi lazima kwanza hapa tupunguze dimension tuweze kupata kima kidogo kabisa cha picha yenyewe. Haraka haraka naweza nikasema kwamba labda tufanye 6 by 4 ama 4 by 5, 6 mpaka by 8, still bado ni kubwa. Wacha tufanye 4 inch by 5, nategemea itakuwa ni poa zaidi kwa sababu tumetoka kwenye 297 megapixels hadi kufikia 5.89 megapixels na dimension ni 1200 kwa 1716. Tuko happy na hiyo, unabonyeza okay. Yeah, imekuwa ndogo, tutairejesha katika actual size yake. Once ukishaweza kufanya hivyo, itabidi tui convert into smart object, yani tuigeuze na tuifanye smart object. Smart object ni process ambayo kwamba kama kuna sehemu huko mbele umekosea na unataka kufanya marekebisho ya picha, unaweza ukaifanyia marekebisho. Hiyo ndiyo kazi kuu ya smart object, na ziko kazi nyingine, lakini sio sehemu yake leo ya kuliangalia suala hilo. Tukishaweza kufanya hivyo, tunataka tuiweke picha yetu ionekanike uzuri. Kwa hiyo ina maana katika kufanya hivyo itabidi tufanye adjustments, alafu tuigeuze kama ni picha ya rangi kama hii, tuigeuze kutoka ya rangi na kuwa nyeupe na nyeusi. Lakini kabla hatujafanya hivyo, jambo la mwanzo tutafanya adjustment. Tutakwenda zetu kwenye levels, tutaongeza weupe kidogo na tutaongeza weusi kidogo hadi hapa hapo, nafikiria iko okay. Na sasa itabidi tuibadilishe kutoka ya rangi kuja na nyeupe na nyeusi. Unabonyeza icon hiyo ya adjustments na baadaye unakwenda black and white. Hapo tumefika. Mara tukishaweza kuweza kufanya hivyo, kazi inayofuata sasa hivi ni kuiondosha background iliyokuwa hapo. Kuna njia nyingi za kuondosha hii background, na leo sio siku yake ya kutoa funzo la jinsi gani kupitia njia tofauti tofauti. Tutakwenda moja kwa moja jinsi gani ya kuondosha hiyo background iliyokuwa kwa nyuma. Kwenda kwenye quick selection tool. Sorry, nimepangua layout yangu ya tools. Unapita juu ya picha yako na unaipitishia sehemu zile ambazo kwamba unataka zibakie. Samahani, sitoweza kuingia mpaka kuonekanika nywele moja moja kutokana kwamba kidogo inakuwa inachukua muda process hiyo. Kwa hiyo tutafanya juu juu ili kufikia lile lengo. Nafikiria mpaka hapo tupo okay. Hakikisha kwamba unapofanya process hiyo ume highlight ile picha na sio icons hizi nyingine, vinginevyo unaweza kufanya hivyo na ukaja ukaikosa.
Mara tu baada ya kusha kui highlight, yani kutumia quick selection, na kama unavyoona hapo wenyewe wanasema kwamba ukishamaliza process hiyo utaona kama kuna marching ants. Na mara tutakapokuwa tumekwisha pata hao sisumizi wanaotembea ama marching ants, ina maana kwamba tuondoshe background, na njia ya kuondosha background kwa sasa hivi ni kwenda kwenye mask, yani kuvisha kizoro. Unabonyeza mara moja na tayari kizoro hicho hapo na background imeondoka. Highlight mambo yote matatu unayoyaona hapo kwa kubonyeza kwenye keyboard yako shift, alafu unapeleka moja kwa moja kwenye black and white mara moja, na baadaye tunaibadilisha kuwa ni smart object. Tukishaweza kufanya hivyo, tunakwenda tena kwenye keyboard. Kwa wale ambao kwamba wanatumia Mac unabonyeza command, na wale ambao wanatumia Windows unabonyeza control, na baadaye unabonyeza new layer ambayo unataka hiyo layer ije chini. Ni hii hapa. Layer hiyo itabidi tuijaze rangi ya kijivujivu kama kwa 70%. Sasa nini tutafanya? Tunakwenda kwenye color pickup, unabonyeza mara moja. Mimi tayari nilishakuwa nayo, kwa hiyo unakuja zako kwenye B bright, unabonyeza 70% na baadaye unabonyeza okay. Badala ya hapo unarejea tena kwenye keyboard yako na unabonyeza Alt delete kwa kuijaza ile rangi ya kijivujivu. Once ushaweza kufanya hivyo, unaibadilisha na hii background una kuifanya smart object vile vile. Click kwenye icon ile na baadaye convert to smart object. Mara baada ya kusha kumaliza hapo, itabidi tuitie filter ya grain ili kupata zile chenga chenga. Moja kwa moja tunakwenda kwenye filter, filter gallery, kwenye texture na baadaye tunaipata grain. Intensity ni 5%, contrast halikadhalika ni 5%. Grain type ni regular na baadaye unabonyeza okay. Hapo tutaona tumepata smart filter pamoja na filter gallery. Nini tutakiwa tuwe nacho sasa hapa? Itabidi tupunguze opacity kiasi fulani cha hii filter yenyewe. Nini itabidi tufanye? Una double click na unakuja kwenye opacity to 30%, 30%. Nafikiria itakuwa iko okay. 30 ya itakuwa okay. Baadaye tunabonyeza okay. Kutoka hapa tutataka tufanye kitu kinachoitwa saka, na ndiyo hapa inakuja ile kusema kwamba picha na ihisi itakuwa kubwa uso wake, lakini wacha tuangalie actual size. Fill ni kubwa, fill the screen bado ni kubwa. Ili kuweza kupata mzunguko ambao unaotaka, tutakwenda kwenye command minus, halafu tutakuja kwenye elliptical marquee tool, tutakuja katikati ya picha yetu na baadaye tutabonyeza shift alt na tutapeleka juu kuangalia upana wa duara letu vipi litakavyokuwa. Wakati huo huo, ukiona kwamba huwezi kupata sawa, unatakiwa ubonyeze space button kwenye keyboard yako bila ya kuachilia kidole kwenye mouse.
Hapa tunahisi itakuwa okay, na bado tunatakiwa tuongeze duara ili tufikie kwenye picha yenyewe, mzunguko wenyewe. Hakikisha unawacha nafasi ya kuja kutype baadaye. Sasa hapa ndio kwenye sarakasi nzima, kwa sababu picha bado ni kubwa. Nafikiria hapa itakuwa sawa, haina haja ya kutoa mpaka kipande cha tai kilichokuwapo. Baadaye unaachia highlight picha yako, na kama uko happy bonyeza tena ile alama ya kizoro, yani mask. Hapo itakuwa tuko sawa nategemea. Na baadaye tunakwenda tena kwenye icon hapa kuiconvert katika smart object. Tunazikusanya zote kwa pamoja, highlight na hii ya chini yake, na zote zifanywe smart object. Tayari tuna kitu kimoja. Kutoka hapo sasa nini cha kufanya? Tutakimbilia kwenye background yeyote ambayo mtu utakayoipenda tu. Mimi nafikiria safari hii mwanzo, katika demo ya mwanzo niliweka background ya mbao, sakafu ya mbao, lakini nimehisi kwamba iko haja ya kubadilisha. Nini tunachotaka kufanya sasa hapa, inabidi tuwe na layer nyingine. Kama kawaida, kwenye layer nyingine tutabonyeza icon hiyo yenye ku create new layer, lakini wakati huo huo hutobonyeza tena control kwa sababu tunataka hii layer ikae juu kama hivyo, na tutataka tuijaze hii rangi ya gray kwa asilimia kama 50. Cha kufanya tunakwenda kwenye color picker na tuna type hapa 50%, tunakwenda okay, na baadaye tutataka tuijaze kama kawaida ni alt and then delete. Tukishamaliza hapo, nini tunataka tufanye? Tunataka tuchore duara la ile coin. Kwa hiyo moja kwa moja tunakwenda kwenye elliptical marquee tool, lakini ili kama unataka kufanya iweke katikati, njia rahisi ni kufanya guidelines. Kuna ruler juu na kuna ruler pembeni mkono wa kushoto. Kama huioni kwenye Photoshop yako, ni kwenda kwenye view na baadaye unakwenda kwenye rulers. Kwa vile kwangu ipo, sina haja ya kufanya hivyo. Mimi nitakachokifanya ni kusnap guide zangu kujua katikati ni wapi. Kwa hiyo nitabonyeza kwenye move tool ambayo itani guide kati ni wapi. Nitaondoka na ruler ya upande wa kushoto moja kwa moja mpaka katikati, ita snap, na baadaye nitachukua ya juu na kuiweka ya katikati, ita snap. Tunarudi kwenye elliptical marquee tool, kati ni hapa, unazuia, unabonyeza kwenye keyboard yako shift halafu alt ili kupata duara litakalokuwa liko katikati. Nategemea kiasi gani tunaweza kusema, sema kiasi hichi labda kitatosha, na baadaye unaachia kwa pamoja. Sorry, haikuwa tena round kwa sababu nilianza kuachia kidole cha mkono wa kushoto kwenye keyboard. Nitaanza tena mwanzo. And deselect ni control D, unaanza mwanzo na baadaye shift alt, achia kwenye mouse. Nafikiria hapo inatosha. Na nini tutafanya? Tunakwenda kwenye mask, unabonyeza once, duara lipo katikati. Nafikiria mpaka hapo tunakwenda pamoja. Naam, mpaka hapo kama tunakwenda pamoja, basi Nini tunafanya? Tunakuja zetu kwenye layer ya juu ambayo ina mask. Unabonyeza kwanza, unahakikisha una highlight hii ambayo ina rangi ya kijivujivu, sio hii yenye nyeupe na nyeusi ambayo ina duara. Unakuja kwenye thumbnail hii yenye gray, alafu hapa una double click, pata kuja layer style, na tukifika hapa una highlight kwenye bevel and emboss. Hakikisha hapa unapata inner bevel, na kwenye technique kuna kitu kinachoitwa smooth. Once tukishafika hapa, size tunataka iwe 50% ama tunaweza tukaandika tu 50%, na hakikisha global light hiyo inakuwa unchecked, unaondosha alama ya pato na moja kwa moja imekuja 130 degrees. Tukitoka hapo tunakwenda kwenye gloss contour, unaifungua na baadaye unakuja kwenye kialama hichi cha gia hichi na unabonyeza kitu kinachoitwa contour. Utakuja ujumbe huo kwamba unataka ku replace, yani kubadilisha, unasema sawa, okay. Na baadaye ikiwa hutoona alama ya listi kama hivi zilizo kwangu, utarejea tena kwenye alama ya gia na utabonyeza kwenye small list ambayo itakuja hizi orodha ya majina ya gloss contour. Once uko hapa, utataka wewe kitu kinachoitwa ring double. Utabonyeza mara moja, tayari unaiona imekuja ring double, na tunakwenda kwenye opacity. Opacity kama sikosei ni 100% imejaa, na kwenye shadow opacity nafikiria ni 60%. Yep, itakuwa inanitosha hiyo. Na tukimaliza hapo, itabidi tuende zetu kwenye drop shadow kama sikosei, altitude sio 80, nafikiria altitude 60%. Yeah. Baadaye tutakuja zetu kwenye drop shadow. Kwenye drop shadow, jambo la mwanzo itabidi tuangalie ni blend mode gani tuliokuwa nayo. Tutataka linear burn. Tukishapata linear burn, distance, kwanza tuna uncheck global light anyway, yeah. Wacha tujaribu kwenye 40, no, hapa kwenye 30 nafikiria itakuwa ipo okay. Size tutakuja wacha tuweke 35 kwanza. Size tuweke hata hiyo inatosha. Spread kwenye 80%, size 7%, na baadaye kwenye contour. Kwenye contour tutakuta kitu kinachoitwa curve shallow. Tukimaliza hapo, noise tutaweka 25%. Opacity tutarejea kwenye 30, nafikiria itakuwa ipo okay. Kama kutakuwa na marekebisho yoyote tutakuja kuyafanya hapo baadaye. Bora niandike 30 kwa sababu sometime kutype inakuwa ni rahisi zaidi kuliko kutumia sliders.
Spread 25, no. Yes, 25 itakuwa ni bora zaidi. Baadaye tunabonyeza okay. Nafikiria mpaka hapo pia tupo pamoja na tunafahamiana nini tutakachotaka kuja kukifanya hapa sasa hivi ni kuijaza sehemu hii, kuiweka rangi ile ya dhahabu. Hii ni sehemu ya mwanzo. Ungana nami tena katika sehemu ya pili. Mimi ni Hassan Musa Khamis nikijaribu kutoa mafunzo ya Photoshop kwa wanafunzi ama kwa beginners.